Eneo gatuzi la Kiambu. Niwie mniwie radhi, His Excellency, kwa sababu unajua si kawaida wakati wa mgeni wetu na sisi kuongea sana, lakini ningesema hivi usikie na Deputy Gachagua asikie, tuko Januari. Ndugu yangu hawa wako wameongea tena, kwa hivyo ungewakataza sasa ingegezama. Sitasema mengi kwa sababu unajua Ruiru hata kuliko mimi. Uliingia katika siasa mbele yangu, hata nikisimama hapa sijui niseme nini. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya watu wa gatuzi la Kiambu tukiongozwa na gavana wetu hapa Kimani Wamatangi, kama vile umeona, tumekubali kufanya kazi kama kongamano moja ya watumishi. His Excellency, hata wale hukuona hapa wamepatiana apologies zao kwa sababu wako kazi nje. Unajua kuna watu umetuma kazi nje, otherwise tungekuwa hapa wote, kwa sababu bila uwiano na kongamano moja hakuna pahali tunaenda. Kwa hivyo Kiambu hasa Ruiru tumekubali kufanya kazi kama kongamano, lakini ombi moja au mbili, kiongozi wa nchi, kama vile unajua eneo bunge la Ruiru ndio liko na wale watu wengi zaidi. Sasa tunaelekea 700,000, na ukiangalia katika maeneo wodi tuko na 8. Hii wodi umeketi hapa, wapiga kura sasa ni karibu 60,000. Na kama vile unajua eneo limegawanywa mara mbili, kuna sub county mbili, mbunge mmoja, kwa sababu Ruiru is a sub county. Githurai, His Excellency, as you well know, and it's your place, very congested, is another sub county. My prayer on behalf of the Ruiru people, si kitu okay. Wakati wa BBI, kiongozi wa nchi, nilikuwa nimeandika ikatwe mara tatu, lakini sasa kwa sababu ya aibu si ukate mara mbili angalau saa hii nimesimama mbele yako, niko hata na hofu. Unajua umeamurisha ofisi ya fedha tupatie pesa ya kupatia hawa basari, na kusema kweli ngoja kidogo, wameniwekea milioni 7. Jana nilikuwa kwa ofisi, wale wamejaza ni 70,000. Mimi hata calculator yangu imeshindwa kuhesabu. Nimekaa tu hivi, sijui mbele sijui nyuma, lakini mimi kwa sababu ni mtu wa mpango, najua nitapanga tu na Mungu atasaidia. Kwa hivyo hiyo ukifanya kwa ukarabati hiyo wakati huo, najua uliandika barua kwa spika, niliona hiyo barua kwa sababu ilienda kwa mtandao na najua ilitoka kwa mkononi mwako. You mean well, but fast track it, sir. Ingine nitasema tu na nitakupatia karatasi iko hapa, yale mambo uliongea pale PCA na ukaianzisha na ikakuwa inaendelea, tukabadilika yellow ikakwama. Nitakupatia, utaenda upanga utaratibu wako bila kusukuma, kwa sababu hata yale mengi umefanya, na ningeomba hata utaje mawili, kwa sababu ni wewe ulifanya, ndio mambo hata yawe sawa. La mwisho, wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya, wananchi wa Kenya, muombee rais wetu Daktari William Samoei Ruto na nahodha wake hapa, deputy wetu Bwana Gachagua, kwa sababu tegemeo lile tuko nalo na hawa wakiwa wawili ni kubwa sana. Kwa hivyo ile daraja ya kutimiza ni maombi tu, hakuna lingine, na kuongea mema ndio wale watu ambao hawajatuamkua watu amkue na mambo yawe rahisi. Nakumbuka, na ni vizuri kusema kwa sababu tangu nichagulie miaka 5 kusimama mbele ya rais kuongea ni saa hii. Kwa hivyo rais, hata ukiona nikitetemeka usiulize. Ile ingine miaka 5 sikuongea, sikuongea. Makofi kwa rais. Ati nimekuta kiti imeandikwa Simon Ng'ang'a, hata nilikuwa naona kama si yangu. Alafu askari ananiambia kaa hapa. Asante. Hiyo ni kitu hata itafanya mimi roho itulie. And Mr. President, sir, that's the spirit you have instilled to all those leaders who are here. And I expect the same to go to the county government through His Excellency Wamatangi. And you know, kikiumana Riggy G anatuitanga na anatuambia tufunge. Kuna wakati aliniambia nifunge simu siku 3. Mimi niliona tu vile ni yeye amesema wacha nifunge simu siku 3. Lakini nikamwambia asifanye hivyo tena, naweza gojeka. Lakini kulikuwa na maana yake. So you are leading us well and we are very proud of you. We are going to support you.
Na kama vile umesikia hii maneno tulisikia jana usiku, unajua hapa ni kwa viwanda nini, lakini watu waliomba ruhusa, wengine wameandika kwangu niwaombee ruhusa kwa sababu hata wanataka makazi. Kwa haya mengi nishukuru wapigandao wote na PS hapa tumetoka bari na yeye amefanya mengi, sitaki kutaja, na sisi tutaendelea. Na rais, kwa sababu kuna watu wengine kichwa gumu kidogo, ile project itakataliwa, usiulize itaenda wapi. Leta Ruiru, asante.
Asante sana. Makofi tena kwa